Tangu kuzuka kwa ghasia na mzozo katika eneo la Tana River na kupelekea zaidi ya watu 100 kuaga dunia na watu 15,000 kukosa makao, swali kuu ambalo halijapata majibu ni nani wa kulaumiwa kuhusiana na ghasia hizo za Tana River? Mapema hii leo, waziri mpya katika wizara ya usalama wa ndani Katoo Ole Metito alichukua hatamu katika wizara hiyo na kuelezea changamoto ya kazi kuu mbele yake na kudokeza kuwa hali ya utulivu imerejea huko Tana Delta.
We have an agency in restoring normalcy in Tana Delta district on what has been going on. I thank our police force. I got the brief and they have really restored normalcy, but it has to go on.
And there's nothing which is difficult for him to run this ministry.
Waziri huyo anachukua hatamu huku shinikizo zikiendelea kusukumiwa waziri wa ulinzi Yusuf Haji kujiuzulu na kuanzisha uchunguzi dhidi ya madai ya kuhusika kwenye ghasia za Tana River.
Africa Publishing, National Cohesion and Integration Commission, Sacco Societies Regulatory.
Chama cha wanasheria nchini LSK sasa kimejiunga na wanaoshinikiza kujiuzulu kwa waziri Haji. Mwenyekiti wa chama hicho Eric Mutua anadai kuwa waziri Haji ambaye ni mbunge wa Ijara na ni sharti aondoke mamlakani kwa kuwa jina lake limetajwa mara kadhaa kwenye mzozo huo wa Tana River.
In the interest of justice and the interest of the wider public, if he relinquished his position as the Minister for Defense.
Hata hivyo, waziri wa haki Eugene Wamalwa amejitokeza kumtetea waziri Haji akisema kwamba tatizo la Tana lipo katika idara ya usalama wa ndani ambayo wizara hiyo imepata waziri mpya.
So we want to allay the fears that Honorable Haji holding the docket of defense will in any way interfere with the internal security matters that are in the Tana Delta and other regions.
Imekuwa ni mzozo ulioibua hisia kali kutoka pande tofauti, huku madai ya wenyeji kupigwa na maafisa wa polisi wanaodai walitumia nguvu kupita kiasi yakijitokeza. Kinachosubiriwa kwa sasa ni matokeo ya uchunguzi kutoka jopo maalum lililoteuliwa kuchunguza mauaji haya ya watu wasio na hatia. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.